We think that Israel now is the best partner that the countries of Africa could have, and it's something that is dear to our hearts. The founder of modern Zionism, the national movement of the Jewish people, was Theodor Herzl, and he said, after I liberate the Jewish people, I will go to Africa to help liberate the black people. We have our African brethren, the Ethiopian Jews, who are in our society, and I personally work every few weeks to help integrate more and more and incorporate them in our society. I believe this. I believe in Africa. I believe in your future, and I believe in our partnership for this future. And I believe that this meeting will be seen as a turning point in Israel's ability to reach the broad number of African countries, which is our goal. We want a better future for you, a better future for all of us, and we think we can be your perfect partners.
Suala la mzozo wa Gaza ndilo limetawala kwenye ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa nchi za kigeni wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote NAM, ikiwa ni siku ya tatu kongamano la vuguvugu hilo mjini Kampala. Ni kwenye kikao cha leo ndipo waziri wa masuala ya kigeni wa Uganda ametangazwa rasmi kuwa mwenyekiti wa jopo la mawaziri wa NAM. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao cha mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote kimeanza leo, ambapo waziri wa Uganda JJ Odongo amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jopo hilo. Mawaziri hao wametaja masuala muhimu yanayopewa kipaumbele katika mkutano huo, ikiwemo ya kisiasa, kiuchumi na mazingira. Naibu waziri mkuu wa Namibia ambaye pia ndiyo waziri wa mashauri ya kigeni Netumbo Nandi ameelezea.
Your Excellency, at the same time, we must not forget the plight of the people of Palestine and Western Sahara.
Waheshimiwa, wakati huo huo tusisahau watu wa Palestina na Sahara Magharibi kutimiza agizo lililotolewa na Baraza la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, pamoja na kuheshimu sheria za kimataifa kuhakikisha haki hizo.
We therefore reiterate the call for the following recommendation of relevant UN and AU decisions, as well as respect of international laws and treaties obligation to realize those rights for self-determination.
Naibu waziri wa mashauri ya kigeni na ushirikiano wa kimataifa wa Uganda Henry Okello Oryem ameongezea hivi.
Kitu tu ambayo tunataka, hatutaki wagombane, wanataka tu kila mtu aseme kitu ambayo anafikiria habari za hii ugomvi ya Palestine na Israeli, alafu mwisho yake tutakuja na document yetu ambayo position yetu ni tupate njia ambayo tunaweza kupata ceasefire, njia ambayo wanaweza kupata maliza hii vita, kuzungumza kwa diplomacy na politics, lakini sio kuendelea na ugomvi.
Mawaziri kutoka mataifa hayo wanaitaka NAM kuzidisha uhusika wake katika siasa za kimataifa, lakini pia kuimarisha ushirikiano miongoni mwao katika masuala ya kiuchumi na mazingira. Waziri Okello Oryem anaongeza tena.
NAM inaweza kuanza kuzungumza na kugeuza vitu ya amani, vitu ya biashara, vitu ya mambo za ku reform the UN. Kwa hivyo President Museveni atatumia NAM na kuweka NAM, wacha NAM ikuwe organization ambayo anaheshimu.